Shughuli za usafiri zilisitishwa kwa muda asubuhi ya leo katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, sehemu ya Kwambira, kufuatia maandamano ya waendeshaji bodaboda zaidi ya 200 kutoka Limuru waliokuwa wakishinikiza haki kwa mmoja wao kufuatia kifo chake. Kulingana na wahudumu hao wa bodaboda, mhudumu mwenzao aliuawa usiku wa kuamkia Jumanne wiki iliyopita, huku bodaboda yake ikitoweka. Juhudi zao za kuisaka zaonekana kutozaa matunda, wakidai kuwa hawajapata usaidizi wowote kutoka kwa mashirika yanayohusika. Wakati huo huo, watu watatu wamefariki kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha matatu na bodaboda katika eneo la Nyambare, eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, usiku wa kuamkia leo.
Kijana ambaye alikuwa amechukua pikipiki ajiajiri nayo, lakini siku ya tarehe 10 ndio aliuawa. Alipatikana tarehe 11 asubuhi. Sasa tunataka tupate justice.
So tunaomba serikali ifuate hawa watu DCI, wafuate hawa watu wenye wa car truck na hawa wengine wa insurance na hawa watu wa credit wafuatwe, isiwe ya kwamba wanapatia mtu pikipiki, ukikaribia kumaliza kulipa pikipiki wanatumana hiyo pikipiki na mtu ananyang'anywa, inarudi kwa wanaenda wanaiuza tena. Isiwe ni msuguko kama huo.
Pikipiki tumeicirculate. Sijui kama unajua circulation. Tumefanya circulation the most immediate one ya Kiambu na Nairobi. Ya Kenya mzima tumeicirculate pikipiki. Polisi yote Kenya mzima akiona pikipiki saa hizi tutaishika hii pikipiki. Sawa sawa?
Mtazamaji, kwa taarifa